Excellency, our CS for Interior, wabunge wenzangu, kanisa na wananchi wa Chepkorio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Marianne Kitany, na nafikiri mkisikia jina Kitany mnajua Kitany inatoka wapi. Sio ni jina yenu? Si mimi ni msichana wenu. So nimekuja huku kuwasalimia na kuwaambia watu huko Nandi, huko Aldai wanawasalimu pia. Na yangu tu ni machache ya kusema kuwa sisi tukiwa wananchi, kama vile pasta ama mhubiri wa leo amesema, tunafaa kujua ama kushukuru chochote ambaye tunapata. President wetu amefanya bidii, na hiyo bidii tunaiona kwa mambo mingi. Mambo ya stima nafikiri nyinyi mnaona tayari, najua huko kwetu iko, hata huku iko. Mambo ya maji, mambo ya barabara, kila kitu chenye tunapata tunafaa kushukuru, kwa sababu kwa hiyo shukrani ndio Mwenyezi Mungu anaweza kutuongezea zingine mengi. So saa zile tukitembea kila mahali pia tukumbuke kuwa tunafaa kushukuru mambo yote ambayo tumefanyiwa. So tunataka kumwambia president wetu asante, na tujue kuwa bado 2027 ni mbali. Hii mwaka ni mwaka wa kufanya kazi, na wewe uko na hiyo nafasi ya kufanya kazi. Sisi ground tutafanya kazi yetu ground. Wewe ukiwa uko Nairobi utufanyie kazi, na najua kuwa wewe utaenda huko China. Ukifika huko China utuletee, ukipata portion yenye utaleta, leta ingine yetu ya huku kwetu, na tutashukuru na tutasema asante, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Marianne kutoka Aldai. Basi niruhusu nimwite Mheshimiwa mjumbe kutoka hapa Uasin Gishu, nominated member of parliament, Mheshimiwa Wainaina. Karibu sana Mheshimiwa. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu?
Mheshimiwa Rais, gavana wetu, waziri wetu, viongozi wa area.